Nisikilize, tukienda kucheza dabi tarehe 25 tumekubali kuongozwa na Yanga. Narudia, tumekubali kuongozwa na Yanga. Narudia kauli ya Ahmed Ally, msikize Ahmed Ally, kuna kitu kaiposti juzi.
Ndio.
Yanga anapigania wajiuzuru, waeke viongozi wao. Msemaji wa timu kaongea juzi, ukiona Yanga anapigania hawa, lengo lao waweke viongozi wao. Kweli viongozi wamejiuzuru, kweli uchaguzi kesho. Tunataka tuongozwe na Yanga, si tuongozwe na Yanga. Wana Simba tushtuke.
Manake ni hujuma.
Sisi sio kuongozwa na Yanga, hakuna timu kubwa zaidi ya mamlaka. Tarehe 15 kwa nini dabi imegairishwa? Tunataka maelezo. Bodi ya ligi watupe maelezo kabla uchaguzi waje na kwa nini haya?
Bodi imevunjwa manake hapo TFF
Kitaalamu tusomee sheria, twende kwenye sheria. Bodi inavunjwa afu bodi hiyo ndio imetoa imebadilisha tarehe. Kwa nini badilisha tarehe bodi iliyovunjwa? Yaani bodi iliyovunjwa ndio iliyobadilisha tarehe, which is which? Yaani ni nini yani? Bodi imevunjwa afu hiyo hiyo ndio imebadilisha tarehe. Wewe unakujia akilini?
inakuchanganya.
Yaani bodi iliyovunjwa hiyo hiyo bodi ndio iliyotoa tarehe eti dabi tarehe 25. Yaani bodi isiyokuwa, hebu nisikilize. Bodi ambayo hana imani nayo ndio hiyo iliyotoa tarehe afu imevunjwa. Sisi tunakaa tu tunacheka eti. Tunakaa tu tunafurahi. Yanga waliweka malengo yao. Yanga aliweka matakwa yao ili wacheze dabi, matakwa yao waliweka.
Yao kwa manne.
Itokee hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Matatu yametiki.
Matatu yametiki, tutapongelea asilimia katika manne, asilimia 85 imetimia, bado asilimia 15.
Ambayo ni la muda mrefu sasa ambalo limebaki.
Hilo takwa lililobakia tunaona imetangazwa tarehe ya uchaguzi. Au haijatoka tarehe ya uchaguzi? Kwani nataka labda mimi mgeni kidogo. Kwani uchaguzi ulipangwa ufanyike tarehe ngapi? Uchaguzi wa TFF. Rais. Mimi nahisi hii tarehe imesogezwa nyuma. Naamini hii tarehe sio hii iliyopangwa uchaguzi ufanyike, sio tarehe hii Isaya.
Kwa hiyo imepangwa kwa ajili ya baada ya Young Africans yale matakwa yao.
Takwa la mwisho litimie. Hii tarehe imeletwa kwa ajili ya Yanga, takwa lao la mwisho litimie. Sisi tusio wanyonge wana Simba Isaya. Sisi tusio wanyonge. Tukikubali kucheza hii dabi, Mangungu sikosee heshima ndugu yangu. Ahmed Ally sikukosee heshima. Wana Simba tunaumia, hakuna mwana Simba anafurahia haya matokeo. Hizi kauli zilizotoka, hakuna mwana Simba yote anafurahia.
Ninyi mnataka nini sasa?
Hakuna.
Watu wanasema mpira unakombolewa, mpira umeshinda.
Mpira hujashinda. Isaya wewe mchambuzi, wewe mwandishi mkubwa. Spoga Media kubwa hii Isaya. Mpira hapa hujashinda. Mpira hapa hujashinda. Hila imeshinda Young Africans ndio imeshinda. Huu sio mpira, mpira hujashinda. Sio kweli, nashika Biblia mimi na hapa, nashika msaafu na hapa, mpira hujashinda. Iliyoshinda ni Young Africans. Hadi kama aseme ongea kama mpira umeshinda, si mtu wa mpira, mpira umeshinda. Nini maana ya tiba mpira? Ngoja nikueleweshe. Ili mpira ushinde, respect, yani heshima, watu waheshimu bodi ya ligi, watu waheshimu TFF, kanuni zifuatwe, ndio mpira unatakuwa umeshindwa. Je, kubadilishwa tarehe 15 kwenda tarehe 25, kifungu gani wametumia? Which about what? Which nini wametumia kifungu gani?
Eh?
Kifungu gani kimetumika kutoka tarehe 15 kwenda tarehe 25? Si mpira umeshinda?
Sio wenye mamlaka ndo wamesema.
Nani?
Wenye mamlaka ndo wanatakiwa waje waseme sasa.
Bodi wa ligi waje tueleze wametumia kifungu gani? Sikiliza.